Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za kiburudani pamoja na habari za michezo. Na leo tuna stori kubwa inayowahusu wanajangwani ama tunaweza kuwaita Young African. Na hii inamuhusu kocha Eymael ambaye ni kocha mkuu wa Yanga. Ameshangazwa na jinsi mwenendo wa ratiba yao ya ligi, ambapo ameweka wazi kwamba hata Ulaya kwenye ligi zenye ushindani mkubwa hawachezi kama wao wanavyocheza. Kocha huyo amesema kwamba ratiba hiyo inawafanya wacheze mechi kila baada ya siku tatu, ambapo ni ngumu kwake kwa sababu wachezaji wake sio maroboti. Yanga walicheza Alhamisi iliyopita, kisha Jumamosi wakacheza tena, na jana Jumanne walicheza na Mbeya City katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Eymael ambaye ni raia wa Ubelgiji amesema kuwa wana ratiba ambayo ni ngumu kwao kwa sababu wanacheza mechi zaidi ya 9 katika mwezi mmoja, kitu ambacho ni kigumu kwa sababu wachezaji wake ni binadamu na wala sio maroboti. Namnukuu, sisi sio maroboti, ni binadamu. Kucheza mechi 9 katika mwezi mmoja sio kitu chepesi, licha ya kwamba wengi wanaona tunaimarika kila baada ya mechi. Huwezi kucheza dakika 90 katika siku tatu tofauti, tena katika uwanja wa bandia. Hili sio sawa, japokuwa tunatakiwa kucheza kwa sababu ndio ratiba yetu. Tunaendelea na mbio zetu kwenye ligi. Kama ukiwaambia Ulaya wacheze mechi namna hii watalia, licha ya kwamba wao wana mazingira bora zaidi, hata vyumba vya kuwafanyia masaji wachezaji na vitu vingine, lakini hawawezi kufanya hivi. Mechi ijayo nitalazimika kubadili wachezaji kwa sababu ya kuwafanya baadhi yao wapumzike, alisema Eymael. Mwisho wa kunukuu. Wakati hayo yote ya kijiri, kocha huyu mkuu wa Yanga ameamua kumtoa katika nafasi ya ulinzi wa pembeni beki wake Ali Mtoni Sonzo, kisha kumpa majukumu ya kuwa kiungo mkabaji, ambapo atakuwa na kazi ya kuwasaidia mabeki wakati na viungo. Kocha huyo amemtoa Sonzo ambaye alizoeleka kucheza beki ya kushoto au beki wakati, ambapo alimtumia kama kiungo wakati kwenye mechi ya ligi kuu waliocheza dhidi ya Lipuli FC Jumatano ya wiki iliyopita. Eymael amemhamisha namba Sonzo baada ya kunogewa kumtumia Jafari Mohamed katika upande wa beki wa kushoto. Kocha huyo amesema kwamba alimuingiza Sonzo katika mechi hiyo na kumtumia kama kiungo wa ukabaji kwa ajili ya kuwasaidia mabeki wa kati na viungo baada ya kuona ana uwezo wa kuhimili kucheza eneo hilo. Namnukuu, anasema kwenye ile mechi niliona wapinzani walikuwa wanacheza sana katika eneo la kati, ndipo nilipomuingiza Sonzo kwa sababu ya kuongeza nguvu eneo la ulinzi waliokuwa Makapu, Said na Moro. Niliona amefuata kile ambacho nilimwagiza na ukaona kasi ilipungua katika eneo hilo, japokuwa hatukulidhibiti kwa kiwango kikubwa, alisema Eymael. Yanga jana ilikipiga dhidi ya Mbeya City pale jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga walitoa sare ya bao 1-1 na timu hii ya Mbeya City. Hii ni Zoomer Online TV. Tafadhali sana usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ni kushukuru kwa kutizama. Mimi ni Steve Mulaki.